Yes, popote ambapo unaifuatilia NY TV kwa habari na matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukikuletea kupitia kituo bora kabisa cha matangazo NY TV. Mimi ni Messi Mali, siku ya leo ninaripoti kutoka Kimara. Ni Kimara Suka, na hapa leo tulikuwa katika kanisa la TAG Mavurunza linaloongozwa na mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwinjilisti wa kimataifa, Mchungaji Steven Muro. Tutatamani kuzungumza naye kuhusiana na safari nzima ya huduma. Yapo mambo mengi ambayo yametukia kwenye huduma yake yamkini, lakini kuna shuhuda za matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda kwenye huduma yake. Tunajua yeye ni mwinjilisti wa kimataifa, amekuwa akimtumikia Mungu ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, kule ambako amekuwa akipita kwa ajili ya uinjilisti miaka hiyo, lakini umisheni amefanya katika mikoa mbalimbali. Yapi ambayo anaweza kuyaeleza kupitia chaneli yako ya NY TV na ukasikia na ukainuliwa, na pengine wewe ni mtumishi wa Mungu ukafuatilia kupitia maisha ya mtumishi wa Mungu na ukabarikiwa. Basi karibu na Mungu akubariki. Naam, tunatamani kufahamu kwamba anakutazama kwa mara ya kwanza baba, anatamani kumfahamu mchungaji Muro huyu ametokea wapi katika huduma. Karibu sana.
Asante. Mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Miaka ile ya 62 ndio nilizaliwa kule. Lakini baada ya hapo nilisoma shule ya msingi na nikapata vita kadha wa kadha. Nikiwa na miaka 10 mpaka 14 nilihama kwenda kwa babu wa pili Machame Mkuu, kwa mzee Paulo Muro. Aende alinipokea akaniendeleza kwa masomo. Baada ya hapo nikajikuta nimeshuhudiwa miaka ya 78 mwezi wa 12. Alikuwepo mchungaji mmoja ndugu yangu anaitwa Einstein Muro, Astan Philemon Muro. Alikuja kule miaka ile akatushuhudia, baadaye akatuacha, baadaye akarudi tena miaka ya 80 akakuta bado tunaendelea. Kwa hiyo ndio nilipoamua kuokoka. Baada ya hapo nikarudi nyumbani kwetu Lyamungu, ni mzaliwa wa Lyamungu. Baba akanifukuza kabisa kwamba hataki kusikia kitu kinaitwa Ukristo. Ikawa ni moja kwa moja akanifukuza kwa mapanga.
I see.
Sio masuala ya kwamba fukuzwa tu. Kwa hiyo waliamua kwamba yani popote nitakapokutwa hata mtu atakayeniua atapewa fedha. Lakini namshukuru Mungu niliendelea katika hali hiyo. Nikaondoka nikaenda bado Machame. Vita ikawa ni kubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa sasa kule kwetu hata Wakristo wengine hawapendi mambo ya ulokole. Kwa hiyo pia nilifukuzwa. Na huyo aliyenishuhudia ina maana kwamba alikuwa anaondoka kuja Dar es Salaam na sina mahali pa kukaa. Kipindi hicho kilikuwa enzi za ndizi nyingi za kuiva. Kwa hiyo nikajikuta niko mashambani, nakaa huko naendelea kuomba. Wakati mwingine napanda kwenye makahawa, huko kwetu kuna wakahawa, naanza kuhubiri. Hapo ndio uinjilisti ulianza bila kujijua ni uinjilisti. Kwa hiyo nahubiri kwenye yale makahawa nayaona kama watu. Kwa hiyo wanapochuma wanasema yule kijana ameshakuwa kichaa.
I see. Unahubiria makahawa.
Nahubiria kahawa, kumbe kuna watu wananisikia. Kwa hiyo nikaendelea namna hiyo. Baadaye nikamaliza shule miaka ile ya 80, nikaendelea na Ukristo pale, maana mchungaji alikuja kufungua kanisa pale. Alipofungua kanisa, kwa hiyo nikawa Mkristo wake wa kwanza, akafanya mkutano. Kwa hiyo vita ikawa kubwa, kwa nini Ramadhani aokoke? Kwa hiyo mchungaji akataka kukamatwa na kuuawa, tulijifungia ndani kabisa. Na mimi baadaye nikafukuzwa. Kwanza ilikuwa mmojawapo wa kuwapiga vita hawa watu, sababu sikutaka Ukristo kabisa. Lakini Mungu alinitokea, yani kama malaika wawili wakawa wananisindikiza, blanketi lote moto, kila kitu moto. Nikajikuta naenda kwa mchungaji, walikuwa na mkesha siku ile, na siku hiyo tulishapigana na wao. Nikajikuta nagonga, nimesindikizwa na watu warefu wawili, nagonga hawakuamini. Baadaye naingia pale nalia tu, naongozwa sala ya toba. Lakini wale walikuwa wananisindikiza wanaimba njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Sijawahi kusikia vitu kama hivyo. Kwa hiyo baadaye wakaniombea sala ya toba. Nikaendelea, wakanilelea, na hapo nimeshafukuzwa. Kwa hiyo nikabaki kwa mchungaji Einstein Muro kama miaka 7 kitu kama hicho nikiwa kwake.
I see.
Kwa hiyo nikawa nyumbani kwake kama house boy, lakini sio house boy, ni mtoto wa nyumbani. Akanipokea kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo nikaendelea. Baadaye wito ukatokea miaka ile ya 82 mwezi wa 3 nikaenda chuo Ngaramtoni. Kwa hiyo nikasoma Ngaramtoni.
Kipindi hicho umeshaoa?
Hapana, sijaoa bado, ni kijana tu. Kwa hiyo hapo nikawa nimetoka hapo nikaendelea, lakini baadaye nilisitisha kidogo elimu ya Bible College, nikaenda nikajifunza kazi fulani fulani hivi za mambo ya vyuma na kupasua mambao. Nikatoka hapo, lakini baadaye nikawaambia wale watu siendelee, nikaenda kuendelea na chuo nikamaliza. Kwa hiyo nikaenda kufungua kanisa ya miaka ile. Mwaka 91 nakumbuka nilioa. Nilioa nikaondoka na mke wangu nikaenda eneo linaitwa Chemchemi. Lakini kabla ya kuoa nilikuwa nimeenda Loruvani kuendeleza kanisa fulani lilikuwa kule la mchungaji Wilson Liza. Yeye aliondoka kwenda Orchesment. Kwa hiyo nikakaa pale. Baadaye naye akarudi kwenye kanisa lake, mimi nikarudi sasa nikaoa. Nikaenda na mke wangu eneo linaitwa Chemchemi. Chemchemi ni eneo la nyumba ya Mungu, lakini ni kisiwa kidogo kiko kule na Moshi.
Moshi huko.
Kwa hiyo kilishazama hicho kisiwa, lakini kuna kanisa bado. Kwa hiyo ukitoka ni maji, ukiingia ni maji, pande zote nne. Na niliambiwa kwamba hapa bwana lipo ni kama unachimba madini sehemu fulani. Na watu walishindwa wengi sana. Kwa hiyo watu wakiua au watu wakifanya maasi makubwa kiserikali au huku duniani wanakimbiliaga kule. Kwa sababu kwenye maji huwezi ukamkimbiza mtu. Wanangalawa ziko standby. Kwa hiyo hata askari wakija huwezi ukamkamata. Ni ngumu sana. Kwa hiyo niliishi eneo hilo na watu wakawa wanaokoka katika eneo hilo. Baada ya hapo nikaa miaka miwili nikaugua sana. Niliugua sana ugonjwa ambao haujulikani. Na nakumbuka watu wengi walijaribiwa sana wakisema I think so that is HIV. Wakisema ni HIV, hata watumishi mbalimbali wakaona kama ni ukimwi, maana alikuwa na kilo 36.
I see.
Kilo 36. Nikatoka hapo nikaenda hospitali zote zimeshindwa. Na ukiona umeshapewa madawa kama galoni nzima, wanakuambia ukimaliza urudi, ujue tu amekuambia nenda ukafe.
Wameona hamna.
Na ndicho kitu kilichotokea. Ni jambo la kuliza sana.
See?
Kwa hiyo nikatoka nikapelekwa na vyombo vyangu, tuko na mama. Nakumbuka siku za mwisho za kumalizia ili kufa, nilikohoa damu nyingi sana.
Vipimo vilikuwa vinaonyesha nini?
Havionyeshi chochote. Kwa hiyo mtu mmoja nakumbuka yule babu alikuwa anaitwa Israel, lakini alishastaafu kazi, mzee sana. Akasema mwanangu, mimi naona uende Kibong'oto. Kwa hiyo nikaenda Kibong'oto hospitali ya Siha kule. Nikakaa miezi kama mitatu. Nakumbuka daktari aliyenitibu kipindi kile anaitwa Selekwa. Kapewa dawa zingine za ajabu. Mungu akanisaidia afya ikaanza kurudi, lakini mashavu ndio yalianza kuvimba na tumbo kuvimba, lakini miguu ni membamba na mikono nakuwa kama kituko.
I see.
Nakumbuka hata askofu wangu mkuu Lazaro alikuja kuniona pamoja na kamati yake, lakini wakawa wananitia moyo. Kwa hiyo watu wakangojea nife mpaka na watumishi wengine wasema, ah, huyu anakufa. Siku alikuja kuniona nimenenepa sasa, anasema ule ugonjwa haukuwa wa mauti, ulikuwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Kweli.
Wanadamu jinsi walivyo. Kwa hiyo imenitokea kwamba mimi namwamini Mungu sana. Nikarudi nyumbani kwetu tena, nikapona kabisa mpaka leo, tangu 92 mpaka leo sijawahi kuumwa, hamna shida yoyote.
Kwa hiyo ulikuja ukapona kabisa. I see. Bila kugundulika shida yoyote.
Kwa hiyo nikatoka hapo nikaja kufungua kanisa nyumbani kwetu sasa ambako nilizaliwa.
Kijijini.
Nikafungua kanisa pale, nikawa na watu wengi wengi kidogo. Baadaye lile kanisa kupata uwanja Machame ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo kijana mmoja akaokoka, nakumbuka akaniambia mchungaji, anaitwa Kulele. Akaniambia mchungaji, mimi nikipata uwanja Bomang'ombe huu nautoa kama sadaka. Kwa kweli Mungu, tukaomba Mungu akapata uwanja Bomang'ombe. Yule kijana ni marehemu, sitamsahau. Kwa hiyo kile kiwanja mpaka leo kipo, kimejengwa kanisa kubwa kama hili.
I see.
Kwa hiyo kipo mpaka leo, ndio tulikuwa tunaongoza. Baadaye section wakaona kuliponya kanisa la Machame ambalo alikuwepo mchungaji Muro, niende kule. Kwa hiyo nikakaa mwaka mmoja. Nilipokaa mwaka mmoja, mwaka 97 nikaja huku.
Ulihamishiwa huko au ulitamani kutokuja?
Sikuhamishiwa, niliondoka Pale.
Mm.
Maana nilipopelekwa kule sikupenda sana. Kwa hiyo ilibidi niwaambie nitakaa mwaka mmoja kwa kutii uongozi, lakini mimi nitaondoka.
Ah, okay. Mm. Mm.
Lakini enzi hizo alikuwepo Askofu Rabiel Mushi, ndiye akanipa vigezo hivyo, vitambulisho vya kuondoka. Lakini nakuja huku nakumbuka ndugu zangu wananiambia huku hamna mtu wa kukusaidia, utajua we mwenyewe. Kwa hiyo kanisa la kwanza kuanza hapa nilikutana na mzee mmoja huko Kilungule huko.
I see. Mm.
Huyo mzee nimemsahau jina, lakini ni muda kidogo. Miaka ile ya 98 kitu kama 97.
Mm.
Tukaanza kanisa kwenye miogo. Kanisa nikaanza kwenye miogo, napiga makofi kwenye miogo, mama hajaja mashambani.
Miogo mashambani.
Kwa hiyo hakuna nyumba.
I see.
Tukaendelea hivyo, lakini wakati mwingine naenda kufanya shughuli kama huko Manzese, Mabibo kule.
Mm.
Napakua ndizi za watu na zile zinazodondoka ndio unachukua jioni unaziuza angalau uweze kuishi. Kwa hiyo sikuwa na kanisa mama au baba linaloweza kukusaidia, maana walishaniambia huko hamnaga kitu kama hicho.
Mm. I see.
Na sitaki kuongea maneno mengi ya kukatisha tamaa sana yaliyotokea.
Mm.
Kwa hiyo nikaanzisha kanisa eneo hilo linaitwa Makoka, kanisa la kwanza kabisa. Lakini kipindi hicho kulikuwa na ukiritimba fulani wa kusema ni eneo langu. Kwa hiyo makanisa kadha sitaki kuyatamka, wakasema ni eneo lao.
Mm.
Nikawaacha watu 23. Watu 23 nikashukia huku mwaka 98. Ndio nikaanza hapa.
Mm.
Napiga makofi mwenyewe. Kwa hiyo hili kanisa ni kama halina mama wala halina baba. Ni wenyewe kama mnavyoona hivyo hivyo.
I see.
Kwa hiyo tukapiga gombo tukiwa na mama hapa, ni tumehamishwa sehemu nyingine. Nakumbuka mtu mmoja alitoa kiwanja, anaitwa Mr. Mboma, alitoa kiwanja sehemu tukaabudu. Lakini baadaye mwenye kiwanja chake akaja. Nikamuuliza mchungaji, sasa aliyetupa kiwanja akatupe document. Akasema sadaka haina document. Kwa hiyo tukafukuzwa na michanga, tukarushiwa michanga, tukaondoka. Tukaomba sehemu nyingine, sijui niongee yote au nimalize tu. Aliyetuazima mahali akatuazima kwa mwaka mmoja. Lakini akasema choo changu hamtatumia. Kwa hiyo ina maana mnapoenda pale kanisani msinywe chai.
Maana mtakiwa kwenda chooni.
Hamtaki kwenda chooni. Kwa hiyo Mungu akatusaidia, tukaomba Mungu sana. Hatuna hela, hatuna jinsi yoyote. Akatokea ndugu yangu mmoja ambaye ni wa Machame, alikuwa eneo hili hapa.
Mm.
Lakini wachawi ni wengi, msione kijani hivi, kulikuwa hamna kijani wala nyumba hamna kabisa, miaka ile ya 98.
Mm.
Tumeomba Mungu sana. Huyu jamaa akaja akaniambia, walitaka kununua wa shule hapo ikashindikana. Huyu jamaa akaniambia njoo Kilimanjaro Hotel tuje tuongee. Tukaenda tukaongea. Akaniambia lile eneo nataka kuachia. Nikaja hapa akaniambia sisi utalipa kwa awamu 4. Nikamwambia Mungu wangu alivyo anaweza anifanye nisilipe awamu 4. Kwa hiyo nikalima pa awamu 2 nikamaliza. Kwa hiyo tukapata uwanja hapa.
I see.
Kwa hiyo mimi nikaupata uwanja. Sasa kwa sababu ya kumpenda Mungu ikabidi niligawie sasa kanisa hili pamoja na kununua, na watu walichanga pia. Kwa hiyo nikapata eneo hili hapa nimejenga na kanisa hilo hapo.
Mm.
Na ahadi yangu kwa Mungu ilikuwa kwamba nikipata nyumba ya Mungu iwe nzuri kuliko yangu kwanza. Ndicho kilikuwepo ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo tukaendelea hivyo, tumeendelea mpaka hapa.
Mm.
Hili kanisa lina matawi kama 9
Ambayo amezaliwa kwenye hili kanisa mama.
yamezaliwa hapa kwenye hili kanisa mama. Na wengine hawako hapa, wako nje ya hapa pia. Hata pwani kule wapo.
I see.
Hapa wako Kornelio, yuko Isaya, yuko Benja, yuko Shedrack Shema, wako na wachungaji wengine wako hapa, na wengine kule Golani tulifungua sisi pia.
Mm.
Kwa hiyo ndio kitu kimeendelea mpaka leo, tunaendelea na hata sasa tunaendelea kutoa wanafunzi kwa kumtumikia Bwana.
Mm.
Hili kanisa mara nyingi hata wazee wanachukia kwa sababu kila walikikua ni kama tunagawana. Maana sasa hivi kule Kimara B tayari yuko mama, yuko hapo, yuko huko amefungua kanisa tayari. Kwa hiyo ndio kazi tunayoifanya, karibu matawi karibu 10 na ambayo tumefungua hapa, na wengine wanataraji kwenda kufungua.
I see. Mm. Mm.
Ushuhuda nilionao ndio huo. Kipindi unaenda nyumbani mnafukuzwa, nimeponea mara 2 kupewa sumu. Waliniwekea chai ya maziwa kule kwetu, ni maziwa sana.
Mm.
Kakaanga na mayai. Siku hiyo kumbe nilikuwa kwenye mfungo ambao Mungu aliutayarisha tu. Wakaniwekea sumu kule. Ile sumu ilikuwa kali sana. Kwa hiyo sikunywa.
Niliwaambia kwamba mimi leo niko kwenye maombi. Asema baba, tumekutayarishia. Wananiomba, mtu anayetaka kuoa atakuomba kwa njia nyingi sana. Baadaye nikashangaa wamechukua ile chai wakaimwaga kwenye ukoka fulani kule kwetu wa kijani. Saa hiyo hiyo ukoko ukakauka. Ukakauka. Mungu akawa ameniponya. Kwa hiyo kuanzia wakati huo hata kula chakula nyumbani mimi inakuwaga ni ngumu sana, kwa sababu hawa jamaa huwaga hawakatagi tamaa, wanaamini watakupata tu siku moja. Kwa hiyo ndicho kitu kinachoendelea hata mpaka sasa. Kwa hiyo Mungu amenisaidia mpaka tumetumika na mama hapa mpaka mwaka 2022 ndio mama mwezi wa 9 Mungu akamtoa. Kwa hiyo mpaka leo hii bado naishi, naendelea kumuomba Mungu.
Natamani kusikia shuhuda chache kati ya zile ambazo umezishuhudia za matendo makuu ya Mungu wakati unamtumikia Mungu kwenye uinjilisti. Najua umeenda kwenye mikoa mingi na nje ya mikoa ya Tanzania, walau kidogo utuambie.
Mimi nimekuwa Kongo, nimeenda mipaka ya Afrika Kusini huku, nimekuwa Zambia pia, nimekuwa Zimbabwe, lakini nimeona miujiza mingi ikitendeka sana ambayo sio ya kawaida. Nimeona viwete wakitembea, nimeona viziwi wakifunguliwa, vipofu hata hapa, watu walioshindikana kabisa Mungu waga anafanya. Hapa kanisani nilianzisha huduma moja inaitwa counseling, yani ushauri na maombezi. Kwa hiyo watu walikuwa wanakuja wengi sana, hata na magari kabisa. Mpaka tulifungua ofisi fulani huku kwa ajili ya ushauri. Na hiyo kazi bado inaendelea. Sema hii kazi inahitaji kupata watu maalum ambao wanajua kuficha siri za watu, vinginevyo hutaweza. Kwa hiyo nimeona miujiza mingi, hata uwezo ukaandika ni mingi mno inatendeka. Wako watu wengine wanapona. Nakumbuka wengine wakifanya mikutano wanaambia nendeni kwa Pastor Muro kwenye hili, wanawatuma mpaka akina nani hawa, akina nani huyu wa Lutheran anatumaga watu, ni rafiki yangu huyu jamaa. Wanatumaga watu kwa counseling. Kwa hiyo wakisha nani wanapona kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi na ushuhuda wa kutosha kwamba Mungu anaponya. Mimi mwenyewe Mungu aliniponya. Kwa hiyo nilisikia sauti wakati ule Mungu ananiponya ule ugonjwa ambao siujui. Lakini nakumbuka sauti ile ilisema nitakutuma kokote utakakotaka na usichukue utukufu. Hakikisha utukufu unarudi kwangu siku zote. Na usiache kushuhudia. Ndio kazi nimekuwa nayo na kufundisha watu. Ndio kazi yenyewe. Kwa hiyo matendo makuu yamekuwa yakitendeka kama Kongo. Nakumbuka kuna watu waliponywa pamoja na nyumba yao, walikuwa hawawezi kuongea kabisa, paralyzed. Mungu amewaponya. Hapa kwenyewe kuna watu Mungu amewaponya wengi tu. Sema kwa sababu siku hizi muda unakuwa mdogo wa watu kushuhudia. Wako waliopona walikuwa hawana watoto. Kama aliyetupa mahali pa kuabudu mwishoni wakati tunafukuzwa, yeye alikaa miaka 7 hana mtoto. Alipokuja kwangu akasema nawahi kwenye biashara, akawa ameleta kilo 2 ya sukari pale. Nikamwambia basi tulia hapa, ngoja tuombe. Nikamwambia watu simama nyuma yake. Alikuwa mnene sana yule mama, akaenda taratibu masaa 3 hata kwenye biashara yake Kariakoo kwenda. Nikamuinua pale namuuliza vipi, anasema kuna watu walikuwa wananishona tumbo langu. Kuanzia hapo akapata ana watoto sasa hivi 4 yule mama yupo mpaka sasa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni shuhuda zilizo hai, sema ni watu ambao hatupendi kujitoa kwenye ma TV, sijui Mungu amefanya sijui kitu gani. Mtu anatembeza ushuhuda mmoja miaka. Sasa sisi kila siku zinatenda. Kwa hiyo ninamwamini Mungu, bado tunaendelea na kazi.
Uinjilisti au misheni wa nje huko, ugumu gani ambao mlikuwa mnakutana nao haswa?
Ugumu ambao unakutana nao ni lugha. Lugha, kuongea na watu mpaka upate interpret wa kutafsiri, na vile vile maisha jinsi ya kufanya. Kwanza kipindi tumeanza uinjilisti, idara ya uinjilisti haikuwepo. Tulikuwa tunaitwa watalii. Kwa hiyo mkitokea huko na mabegi mnaambiwa watalii wameingia. Sitaki niseme na yani neno kama la dharau fulani hivi. Kwa hiyo hicho kitu hakikuwepo. Kwa hiyo namshukuru pia mchungaji wangu mtoka mbali kuanzisha idara ya uinjilisti. Angalau imetuinua. Maana hata mimi na yeye tulikuwa tunakutana mara Zimbabwe, mara tunakutana Kongo. Ananiambia unapata wapi hela za lakini namwambia Mungu anaweza. Kwa hiyo nimeona Mungu akifanya haya mambo. Kwa hiyo ni vitu vingi ni Mungu. Si una mahali ambapo mtu amekuahidi kitu. Na sijui wenzangu wengine ambao wametokea sasa hivi, lakini sijawahi kuona msaada mtu anayesema, maana mtu unamwambia nenda kafanya kazi fulani, anasema nitapata nini?
Kwenye kazi hii ninavyoijua tangu mwanzo, hakuna mtu wa kukuahidi nitakupa kitu fulani. Ni wewe ukutane na Mungu wako huko. Ndicho ambacho kimekuwa kikitokea kwangu. Paka nguo, paka hata kula. Nimewahi kulala nje miaka mingi kwa sababu nilikuwa sina mahali pa kulala, watu hawajui hata nalala wapi. Kwa ile andiko la Yesu kwamba ndege wanavyoota sijui nani wana pango, lakini mimi niliwahi kulala nje mwaka mmoja na ambapo hakuna mtu, sikuwa na mahali pa kwenda.
Nalala nje.
Kama una mahali pa kwenda au mtu anayekupokea ni nani sasa? Hakuna. Kwa hiyo nakuta magofu ya watu, unalala hawajui unaamkia wapi. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya mke aliyenipa. Kama ingelikuwa na wanawake wa siku hizi usingependwa kabisa. Kwa sababu suruali ilikuwa na ramani zote za hii dunia. Lakini yule mama suruali ilikuwa nayo ilikuwa ya ulu, unaipasi, unaifua asubuhi, unaifua jioni, asubuhi unahitaji kuivaa uende kanisani.
Aise.
Nakumbuka siku moja mchungaji Muro alinikaribisha, kulikuwepo na wamishonari fulani wamekuja kanisani. Wale wachungaji, mchungaji alikuwa anapenda maana mimi nilikuwa mwimbaji. Matokeo yake mchungaji ananiambia kwamba ananiambia leo ni wewe utaimbisha, Rama ataimbisha. Sasa Rama ataimbisha, naangalia kwanza sina nguo. Nimevaa ile kwetu tunaita msuru ya nguo ambayo unaifunga namna hii, alafu huku inakuwa kama kasketi. Sasa kilikuwa kimepasuka siku ile, na unakumbuka miaka ile kulikuwa hamna cha sindano wala hamna cha uzi. Kwa hiyo nikachukua kamba ya mgomba nikafunga, yani isiwe sketi, angalau iwe
Kaptula.
Sasa mchungaji wangu anasema Pastor Steve Muro ndiye atakayesimama, yani Ramadhani ndiye atakayesimama atatuimbisha. Kwa napenda wimbo unasema Mungu ni mwema au njia ile nyembamba, navuviwa kabisa. Nikamwambia watu, kwa sababu sijui ile hekima nilipata wapi. Nikamwambia watu fumba macho. Alafu nikatokeza mbele na wimbo, watu wanapokea wakazama. Walipozama nikawaacha wanalia, mimi nikatoka na kinguo changu kile. Kwa hiyo nikaenda nikamuomba Mungu, lilia sana napoangalia kisketi kile mimi. Ni mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo mpaka hapa nilipo niseme tu niko mbali sana kwa huko nilikotokea. Na hata watumishi wengine ambao naona wanasema mimi nitapata nini, na washangaa hawajaitwa. Wito hauko hivyo. Wito ni kitu kinatoka ndani, hata umpe kazi gani, ye kama ni amelenga ni uinjilisti, ni huo huo unafanyika. Na lakini sasa hivi tunapokea watu ambao unakuta kwamba wanataka kuona vitu. Kwa hiyo mimi bado hiyo nia ya Kristo iko ndani yangu ya kuwaleta watu kwa Yesu.
Kuna tukio gani ambalo huwezi kulisahau katika kazi yako ya uinjilisti, mikoa yote ambayo umeenda, mataifa na umisheni?
Ni hapa Tanzania tu. Nakumbuka miaka ile ya 83 nilikuwa nimekaribishwa kwenda kuendesha mkutano Dareda Kati. Nilipoenda nilikuwa sina hela, sina hata senti 5 mfukoni. Lakini nikawa na kasuti nilipewa, nikawa nimevaa tai na kibriefcase kinachofunguka chenyewe. Kwa hiyo nikawa nani, kipindi kile kulikuwa na magari ya serikali kule Arusha. Kwa hiyo nikajikuta ninabeba briefcase naenda huko. Sasa sina hela, lakini na suti nzuri, mechana nywele, ni kijana mtanashati sio kawaida. Wakati wale yule jamaa anauliza hela, yule driver sijui aliwazia nini, maana ni gari ya serikali. Akasema bwana chaji kote, lakini huyu bwana hapo usimchaji. Nikajikuta nimefika Babati bila kudaiwa hela. Na pale lazima upande gari nyingine kwenda Dareda Kati na Dareda Mission. Wakati niko pale ninashuka kwenye gari, yule driver akaniita na konda, akamwambia mpe hela huyo jamaa. Akanipa shilingi 800 ambazo ni nyingi sana kwa miaka hiyo.
Kwa miaka hiyo.
Nikajikuta nina hela ya kwenda na ya kula njiani pamoja na kurudi.
Wamekupa tu, walikuwa hawakufahamu wala nini?
Wanifahamu, wanaona kama ni mtu wa serikali.
Aise.
Kwa hiyo nikapewa hela nikaweka mfukoni. 800 sio hela kidogo, ilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo nikajikuta nimeenda kule, piga gombo sana. Piga gombo, nikaitwa na dada Kati kule, dada Mission, nikaenda. Katoka huko nikaenda Masakta, nikaenda mpaka Kateshi huko, napiga gombo. Sasa Kipindi kile unajua ukiwa na uinjilisti ni kitu kimoja kigumu sana. Sikuaga mchungaji. Kwa hiyo nilienda tu kwa sababu wito si upo. Niliporudi nikasimamishwa kama mwenye dhambi. Kama mwenye dhambi, miujiza imetendeka nini, lakini nimetengwa.
Kwamba kwa nini ulienda bila kuaga? Kwamba kwa nini hukuaga?
Kwa nini ukuaga? Kwa hiyo nikaweka niseme rumande ya Kiyesu mwaka mzima.
Kuna kwenda kuhubiri.
Hakuna kuhubiri kokote. Nikawa kwa mchungaji pale, nafanya kazi za nyumbani kama houseboy. Mwaka ukaisha, lakini unyenyekevu ulinisaidia, bado nikatoka. Ndio tukio na
Ule moto na fukuto uliokuwa nalo ndani ya ile mwaka ulipata shida gani?
nipata shida sana, lakini naomba sana. Nilikuwa nateremka mito inaitwa Makoa na Weruweru kule, ndaenda kuombea kule. Hamna mtu anajua. Kwa hiyo unaangalia milima ile asili ile.
Unaenda kuomba kisirisiri.
Yaani sio kawaida. Na unatoka hapo umeloa kabisa. Yaani unaona Mungu. Nakumbuka siku moja nilitolewa manguo mengi sana ya kufua, mengi. Nafua hayaishi, usiku umeingia na bado asubuhi naamkia. Nilijikuta tu nalia. Nalia sana. Sijui nitatoka lini kwenye hii shida. Kwa hiyo ndio ilikuwa. Sitaki nieleze mengi hapo, lakini yalikuwepo mengi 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 ambayo si ya kawaida. Na nakumbuka ndugu zangu wanapoona nakaa kwa yule mtumishi, anasema utakufa maskini hivi hivi wewe. Wanakuja ndugu zangu, kama unawafahamu wale watu wa Machame jinsi walivyo. Wewe unakufa wewe. Yaani amesha kuteka kabisa, wewe ni msukule bila Lakini Mungu alinisaidia mpaka hapa nilipofika. Ni msaada wa Mungu.
Amen. Kupitia huduma ya uinjilisti uliokuwa nayo mpaka kufikia unakuja kuwa sasa mchungaji unamtumikia Mungu, kuna vitu gani ambavyo umejifunza katika maisha ya utumishi?
Mambo ambayo nimejifunza binti yangu ni uvumilivu. Inahitaji uvumilivu sana. Uvumilivu mkubwa sana. Unatakiwa kuwa makini, usilaumu watu kwenye huduma hii. Yaani chochote unachokutana nacho, wao wakubwa wao wadogo, hakikisha kwamba ujue kwamba Mungu anahusika katika jambo hili. Kwa hiyo nilichojifunza sana kwenye huduma hii ni uvumilivu. Usiwe na haraka. Hata huo uinjilisti, tafuta mtu utakaa naye atakusaidia, aidha mwalimu au mtu yeyote atakusaidia, kwa sababu wainjilisti wengi tunakuwa kama ni watu hatunaga kizuizi. Yaani tunataka kile tunachoamua kiwe hicho. Kwa hiyo mara nyingi hata kukaa, unapoona wainjilisti wengi wanaasi, ni kutokuwa wavumilivu. Hawataki hilo. Au kumsikiliza mchungaji wanaona amepoa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho najifunza kwamba unahitaji kutulia na kumsubiri Mungu afanye kitu fulani. Ndio hayo ambayo nimeyaona.
Kwa sasa hivi kanisa lako lina jumla ya washirika wangapi?
Kwa ujumla wako kama 200, sio watu wazima sana kama unavyoona kanisa letu la vijana sana. Watu wazima wengine wakati rais alikuwepo yule Magufuli, wengi walihamishwa. Kwa hiyo wengine wakaenda Dodoma, wengine Mwanza, wengine wapi, wale watu ambao niseme wana kazi zao. Kwa hiyo wengi hawapo hapa.
Kwa kumalizia kabisa, ni nini wito wako kwa wainjilisti, watumishi wa Mungu katika kazi ya Mungu?
Mimi ningesema uinjilisti ni wito. Sasa kama ni wito, unahitajika utimilize wito, na wito ukiuacha mara nyingi unapoa kabisa. Kwanza uinjilisti wako uanzie nyumbani kwako. Yaani naposema nyumbani, iwe nyumbani haswa na kanisani. Hakikisha uinjilisti wako unaufanya, hapo utatoka. Lakini wengi wanataka watoke kabla hawajaanzia huku nyumbani. Kwa hiyo ningesema tu ni vizuri kuanzia nyumbani, alafu ndipo utoke.
Amen.
Na wengi wanataka wapate vyombo. Vyombo hivyo hatukuwa navyo. Sisi tulikuwa tunahubiri na mdomo na watu wanasikia. Nguvu ya Mungu inatembea. Na tuliona Mungu akifanya. Lakini siku za leo mtu anakuambia vyombo havifai, sijui hiki. Hicho kitu kinaleta shida, kwa hiyo injili haiendi mbele. Ningesema tu watu wajitoe hata kwa mdomo. Ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo mimi bado uinjilisti naupenda sana.
Amen.
Na napenda watu wafikiwe kabisa. Hata swala la umisheni napenda. Watu wafikiwe. Umisheni ni kazi moja ngumu sana. Maana unafika sehemu ambayo hajawahi kuguswa na hawajui Yesu ni nini. Katika maisha haya ya kutembea kama chemchemi, tulikuwa hatujawahi kula nyama. Na mpaka ule nyama ni ngumu sana. Kwa hiyo nakumbuka Wamasai wa mama wale Walileta nyama nyumbani, tukawa tumefurahia na mama na mtoto wetu Viki, tukafurahia kabisa.
Mm.
Lakini kitu kilichoendelea, mwisho wa siku tulikuja kugundua kwamba wale wamama wanakuaga na zile ndama zilizokufa. Kwa hiyo walikuwa wanatuletea ndama waliokufa. Sisi tukawa tunafurahia.
Mnakula.
Tunakula hatuelewi. Kwa hiyo tukaona kama wametupenda, wanatuletea kila siku wanaleta nyama.
Mm.
Lakini baadaye tukawatembelea siku moja, tukakuta wanachuna ng'ombe aja amekufa. Hao ndama waliokufa ndio wanapewa wale wamama, wanachinja alafu wanatuletea nyama. Kwa hiyo tulishapita hiyo na tukala na mama. Kwa hiyo sio ni mambo magumu.
I see.
Unapokuja kugundua ndio unapata shida, kwa sababu umesoma unajua nini hiki kinachoendelea.
Mm.
Kwa hiyo tulishakula hivyo vitu.
Hongera sana na poleni.
Na pia wakati mwingine hata ndizi huko hamna.
Mm.
Kulikuwa na ndizi zinaitwa Jumamhuni.
Mm.
Zile zina ukakasi, kwa kule kwetu ni za pombe, au kwa upande mwingine inaitwa kinango.
Mm, nakifahamu.
Kwa hiyo unakuta unachoma ile, lakini unakula ina ukakasi, ina nata
Mara nyingi wanakuwaga wanasema ni sijui za kupikia pombe zile.
za kupikia pombe. Kwa hiyo ina maana kwa kula hivi hivi.
Mm.
Sasa kwa sababu ya shida inabidi tuchome tunywe chai, na ukakasi ule huna jinsi, na tunajikuta hivyo.
Mm, hamna jinsi.
Wakati mwingine mnajikuta mko na tumbili pale, nyie ni watu wa ajabu, hamna watu wanaokuja kusalimu, mnakuta mko na tumbili tu pale.
Ndio majirani zenu.
Ndio majirani zetu wa karibu. Na ukiacha chakula vibaya, tumbili
Anamaliza.
anamaliza.
Aise.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumevipitia, viko vingi. Sasa inabidi hata ukitaka kuandika kitabu unaweza ukaandika kabisa. Ni vingi sana.
Mm. Mm.
Na nakumbuka mtu wa kwanza kuletea alituma unga, ule unga ukadondoka kwenye maji, kwa sababu kule tunatembelea zile ngalawa kama kihondi vile.
Okay.
Ikadondoka kwenye maji. Wale wa jamaa wakasema tutaenda kutisha kwanza pombe ndio tuwalipe unga wenu.
Unga.
Kwa hiyo unga tukajikuta hatuna unga.
Aise.
Na si kitu kidogo. Na huko hamna mtu wa kukuona mpaka leo. Ndio maana kanisa mengi ya huko utakuta yamefifia kwa sababu hakuna msaada wote.
Mm.
Kule inahitaji wito. Na ningesema mtu kama ana wito sio kukimbilia hapa mjini.
Mm.
Mtu aanzie kule. Na kule nakupenda sana. Kwa sababu ni eneo moja gumu lakini la maana.
Mm.
Tena huko unamuona Mungu, miujiza inatendeka kweli, sio hii ya magumashi huko. Kule unamuona Mungu kabisa. Unaona mchawi hivi. Mimi niliwahi kwenda Sumbawanga miaka kadhaa.
Mm.
Ile kanisa niliko chanji pale, lakini walishindwa watu. Kumbe wameshaenda wahubiri wengi wamekwama pale. Siambiwi. Unashangaa mhubiri amehubiri siku ya kwanza anaondoka. Kumbe amekutana na kitu cha ajabu. Anajikuta ameenda kulima usiku bila kujua kwamba amelima, miguu michafu.
Eh.
Mwingine alijikuta yuko juu ya mti kabisa. Alafu mhubiri amepandishwa kwenye mti na godoro yuko juu, anateremka taratibu, anaenda kwa mchungaji, mchungaji na hali mbaya
Mhubiri huyo. Aise.
atoka. Sasa mimi nikaenda, sikujua historia ile kanisa.
Mm.
Nimeenda nimepanga mkutano siku 7 walinipa. Piga mkutano, lakini Roho Mtakatifu ananiambia hapo usile chochote. Chukua maji yako na biskuti. Kwa hiyo nilichukua biskuti na maji. Kawa nakunywa maji na biskuti yangu. Vipi ule? Anambia hapana, sitakula kabisa. Mpaka siku ya mwisho tena jioni ndio nilikula. Lakini miujiza ilitendeka mpaka wale walikuwa wanafanya vile vituko waliamua kuokoka, wakafa na chawi. Yaani walidondoka na uchawi wao pale. Wakasema sisi ndio tulikuwa tunafanya hivi. Na si mara moja. Hata Bagamoyo nikiwa nahubiri Bagamoyo Fukayosi, walituma nyoka mbili zinanipandia mpaka huku.
Mm. Ukiwa unahubiri.
Yaani kwenye mimbari zimesimama kabisa, ilikuwa na kwaya yangu hii. Mara mbili, yani nyoka mbili kubwa. Tukaziua pale pale. Wale wa jamaa wamevaa kanzu zao wakatembea wasema inshallah. Yani wanaongea Kiarabu, wanashangaa shangaa tu. Mpaka leo lile kanisa lipo mpaka leo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unakutana navyo sio vya hivi. Na unakuta sehemu kama hizo mchungaji hana hela, hana chochote.
Mm.
Na wale watu wa kujitoa hawapo siku hizi. Kwa hiyo tunajikuta kuna sehemu nyingi, hasa eneo la Bagamoyo linahitaji injili sana.
Mm.
Sio kama mnavyofikiri. Yale mnayoyaona ni yale ya pembeni. Nendeni huko ndani huko ndio mtajua kuna watu wanateseka huko duniani.
Mm.
Kwa hiyo natamani Mungu angenisaidia nifanye hiyo kazi.
Amen.
Asante sana.
Mtazamaji, ni mchungaji Steven Muro, mwinjilisti wa kimataifa huyu ambaye ameanza kumtumikia Mungu katika maeneo mengi kama ambavyo umemsikia. Na hakika ni mtu ambaye alikuwa na wito kuweza kutumika katika maeneo yale magumu, katika ugumu ule, lakini bado aliendelea kumlingana Bwana, na sasa hivi yuko hapa akimtumikia Mungu katika kanisa hili la TAG Mavurunza. Nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kuwa mfuatiliaji mzuri wa chaneli yako ya NYTV kwa habari na matukio mbalimbali. Karibu sana NYTV kwa kuwa ni kituo bora kabisa cha matangazo. Mimi ni Mercy Malio, asante kwa director Pasco William Nyamwihula ambaye anahakikisha matangazo haya yanakufikia kwa ubora kabisa. Mungu wa mbinguni akubariki unapoendelea kufuatilia vipindi vingine vya NYTV.